أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, na kupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye halaka ya 20. Hadi leo tumekamilisha robo mbili za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatimaye imebakia robo moja ambayo ni ibara ya siku 10 ama siku 9. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie tuliyoyatanguliza na atupatie taufiki ya kuweza kuikamilisha Ramadhani kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake yeye Subhanahu wa Ta'ala ni muweza juu ya hilo. Ayuha alahibatu alfudala, ni uzuri ulioje bin Adam au atajipendekeza kwa Mola wake na kumuomba Mola wake ili amruzuku yeye ulimi wa kubakia na dhikrullahi jalla jalaluhu mara kwa mara. I wallahi, tumeona ya kuwa hili la utaji wa Mwenyezi Mungu ni sababu kubwa kabisa yenye kumfanya bin Adam au atabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu masaa 24. Bali tumeona katika halaka iliyotangulia kuwa hili la dhikrullahi ndio sababu ya huyu Muislamu kumezewa miti na kumezewa shamba katika janna, kwa sababu kwa kila dhikr unayoileta unakwenda kusimamishwa mti katika janna. I wallahi, bali yamekuja mapokezi mengine ambayo kwamba yalio mazuri, na asli ya mapokezi yako Tirmidhi kutokana na hadithi ya Jabir ibn Abdullah, radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, amepokea kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Allahu akbar. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi anamezewa mtende katika janna. Na katika riwaya ya Tirmidhi vile vile ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yoyote mwenye kusema subhanallahi alazim wa bihamdihi anamezewa mtende katika janna. Bali yamekuja mapokezi mengine kutoka kwa Abi Huraira, na asli ya mapokezi utayapata kwa Ibn Majah. Asumulia Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapita kwa njia, akamwona Abu Huraira anapanda shamba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Huraira, je, nisikujulishe wewe juu ya shamba ambalo kwamba lililo bora zaidi kuliko hilo unalolipanda hapa? Kisha akamwambia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno ewe Abu Huraira utakapokuyaleta, yughrasu laka bikulli wahidatin shajaratan fil janna, unamezewa kwa kila moja kati ya haya maneno mti kwenye pepo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ndimi zenye kubakia na utaji wake. Mwisho kabisa.